Baadhi ya wabunge katika kaunti ya Kirinyaga wamepigwa na butwaa baada ya kung'atuliwa kwenye nyadhifa zao za unaibu wenyekiti wa kamati mbalimbali. Hatua hii imejiri baada ya wawakilishi wadi husika kuhudhuria mkutano ulioandaliwa na mwakilishi wa kike kaunti hiyo, hatua ambayo haikupokelewa vyema na bunge la kaunti hiyo.
Sioni ati jinsi ati utang'olewa kwa sababu ulienda function ya women rep ama mwakilishi wa wanawake Kirinyaga ambaye anaitwa Gacheri.
Jana nilitolewa committee, vice chair wa committee ya lands, na hawakuwa na allegations za kutosha za kututoa kwa chama, lakini wanasema walitutoa kwa committee vice chairs juu tulihudhuria mkutano ya women rep. Nauliza, kwani ni makosa tulifanya kuhudhuria hiyo mkutano ya women rep?
Hatua ya kufurushwa kwa baadhi ya viongozi imekosolewa vikali na viongozi wa chama cha UDA na kusema hatua ilikuwa ya kumuunga mkono mwakilishi wa kike kama kiongozi wa kaunti hiyo.
Jana niliitwa nikaambiwa ati kamati inataka kuning'oa kwa hiyo position ya vice chair. Jana members hawakuhudhuria na nimewaambia na nilisema hata jana, mimi peke yangu ndiye nakuanga kwa kamati mapema, ndiye sikosangi kwa kamati. Jana hawakufika na ati na wanakuja kuning'oa.
Sisi tukiwa wanaume na huyu mama tukiwa hapa, tunajitahidi tunaenda kusupport women rep kwa ile program alikuwa nayo. Sasa hata kama unajiita advocate wa masuala ya women na wewe ni mama na hata uendi kuchangamka na wamama wengine ama ushiki women rep program zake mkono, basi hapo hii assembly tuko na shida.
Wakili wa waliohusika kwenye ufurushaji huo, Sospeter Mwangi, amelikosoa bunge la kaunti ya Kirinyaga na kusema bunge hilo limewahukumu viongozi hao bila kuwapa nafasi ya kujitetea.
The allegations. As we stand here today, we've not received neither any allegation.
I want to say today we have come to an end of one of the most embarrassing and faulty process that was happening in the assembly, which is unprocedural, irregular and illegal, and being propelled by people who came and found us in the UDA party.
Or they have sat as an accuser, still sat as a complainant. Do you expect to be heard? Do you expect a fair hearing?
Na tunauliza chama ya UDA leadership, tukianzia na president wetu na deputy president, waingililie hii maneno kwa sababu kuna watu wanafinyiliwa kwa hii assembly.
Wabunge hao wa Kirinyaga, Moses Migwe, Daisy Githinji, Caroline Muriithi, David Kinyua na David Mathenge wamemwomba katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala kuingilia kati ili kutafuta suluhu kuhusu mzozo wa uongozi unaonukia katika kaunti hiyo ya Kirinyaga. Mariam Bashir, Runinga Ebru.
Just to mention them.